Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Koba langu la uchawi.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto huyu. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Asante Bwana kwa sababu umemfungua. Ninakushukuru, nasema asante kwa maana wewe ni Bwana unayetuwazia yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba ninakushukuru. Amen.
Amen.
Sikia binti, kuanzia sasa umefunguliwa, upo huru. Damu ya Yesu imekwisha kukomboa. Uwe na amani kuanzia sasa. Simama. Sasa binti yangu, kwa sababu umekwisha kukombolewa kwa damu ya Yesu, upo huru kabisa.
Vijana wangu, nimewaita hapa, kuna kitu nakihitaji. Mkanitafutie siri zilizojificha miaka mingi. Siri hizo ni dahari na dahari. Huu ni wakati wa kuzitafuta, kwa maana atakayezipata siri hizo yeye ndo atakayeamua uganga usiwepo au uchawi usiwepo. Sawa?
Katingo na Kajole, 47 ya kichawi na sebenza.
Siri oh mama siri, siri oh mama siri.
Kuna kitu nimekuja kuwaambia, yatupaswa tukifuatilie.
Na uchawi huu mjukuu wangu, wewe utakuwa utafanya kila kitu nilichokuwa nafanya mimi. Utamiliki kila kitu, watu wote utawamiliki kama nilivyokuwa naamiliki mimi mjukuu wangu. Na hata hivyo, kazi yetu ya uchawi ina siri kubwa sana.
Ukizingatia hilo, basi mambo yako yatakuwa mazuri. Lakini mjukuu wangu, ukumbuke na kuzingatia, ujue uchawi ni siri kubwa. Ukizingatia hilo, mambo yako yataenda vizuri na kukabidhi.
Ile naomba uniambie tu, kule kwenye uchawi mlikuwa mnafanya nini?
Natamani kusema lakini naogopa.
Siwezi kusema.
Kwa nini huwezi kusema?
Kwa sababu uchawi ni siri.
Sawa, tutafanya kama ulivyotuagiza na tutapambana kuhakikisha jambo tunalitimiza. Kwa hiyo tunaomba tukuondoe shaka kama ulivyotuamini, na sisi tutahakikisha tunatekeleza.
Sawa, fanyeni hivyo, msichelewe.
Sawa.
Na hicho kitu si kingine, ni kufahamu siri za kichawi.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani.
Hivyo basi inatupasa tuwe na muda wa kufuatilia.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri, oh mama, siri.
47 ya kichawi na Sebenza. Kaswele, ni safari ya wapi tena hiyo?
Safari yangu ni kwenda kufuatilia siri za uchawi, lakini kuna jambo limeingiliana. Karibuni.
Asante. Usijali kuhusu hili. Amini mwanao atapona. Inabidi tufanye iwezekanavyo mtoto huyu apone, ili tuweze kuendelea na majukumu mengine.
Sawa. Kwa maana hii kazi naona ishaanza kuwa ngumu. Itabidi tukipata kivuli cha huyu mtoto haraka iwezekanavyo.
Hii ngoma ngumu.
Kuna mwenzetu anataka kutoka katika kikundi chetu cha uchawi na yupo hatarini katika kutoa siri zetu za uchawi zinazojulikana na wachawi wote.
Ni sawa. Itabidi tugawanye majukumu. Tunahakikisha huyu mtu atoe siri za kichawi.
Inabidi tupate na tudamu damu na tupajapaja.
Katinko na Kajole, hebu acheni upuuzi wenu basi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri Za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Lakini najua jinsi gani ya kufanya. Mama, usijali. Naamini kila kitu kitawezekana na wala hakuna kitakachoshindikana. Mwanao atapona, ila kuna mambo kidogo yameingiliana. Lazima tuhakikishe tunapambania kuhusu hili.
Inabidi tuhakikishe haraka iwezekanavyo tunapata kivuli chake, la sivyo mambo yatakuwa mabaya sana.
Bila shaka, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mama, kuwa na imani, mwanao atapona. Ila tu cha kuzingatia, hakikisha unamuomba sana Mwenyezi Mungu, maana yeye ndo anawezesha kila kitu.
Sawa.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri.
Binti yangu, mimi bado hujanikamilishia kile ninachokitaka. Sawa? Mimi ninaomba tu uniambie, kule kwenye uchawi mlikuwa mnafanya nini? Eh?
Hapana, siwezi kusema.
Kwa nini? Wakati nimeshakwambia kwamba ukishakombolewa kwa damu ya Yesu hakuna kitu chochote kitakachokuzuru, hakuna jambo lolote linalomshinda Mungu. Yaani mbele ya Mungu hakuna jambo gumu, kila jambo ni jepesi. Kwa mantiki hiyo, hapa tayari umekwisha kuombea kwa hiyo hakuna kitu chochote kitakachokusumbua. Labda kama bado wasiwasi, naomba tuombe tena mimi na wewe. Naomba tuombe mwanangu, mimi pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninamleta mikononi mwako binti huyu. Ninaomba ufahamu wake ukafunguliwe kwa damu ya Yesu, ili kila mizigo iliyotwishwa katika kichwa hiki ikapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu, ikapate kutoka na kushindwa kwa damu ya Yesu. Ile damu yenye kunena mema ikanene mema juu yake binti huyu, akapate kufunguliwa katika kila anachokipitia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa maana unakwenda kutenda sawa sawa na uaminifu wako. Ninakushukuru kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Amen. Haya, niambie sasa.
Sawa, nitasema. Bibi, najua umeniachia uongozi, lakini kuna tatizo.
Tatizo gani hilo?
Kuna mwenzetu anataka kujitoa katika chama chetu cha uchawi, na hivi yupo karibuni kutoa siri zetu za kichawi.
Ntumbaila, nimetumwa na Bwana Kiputilo. Inahitajika haraka iwezekanavyo urudishe kivuli cha mtoto ulichochukua, la sivyo yatakukuta makubwa.
Yesu na Maria. Nahisi umejichanganya. Unanijua jina ila unijui vizuri kiundani. Mimi ndo Ntumbaila, mchawi kutokea huko Kiamba Mkumbo ukitokea Mbekenyera. Jiangalie. Maana yule mtoto unajua kabisa ni mali. Wewe kama mchawi nahisi unajua kabisa nguvu ya mtoto katika uchawi.
Ila naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba nitakuwa salama baada ya kukwambia hayo.
Yaani kwenye hilo ondoa shaka. Hakuna jambo linaloshindikana mbele ya Mungu mwanangu. Yaani uwe na amani kwamba upo sehemu salama na sahihi.
Sisi tuliapizwa kwamba tusiseme chochote. Endapo nitasema, watanitafuta kokote kule ili waniue.
Ondoa wasiwasi binti yangu.
Nimeshakwambia umechagua sehemu salama na sahihi. Hakuna chochote kitakachokusumbua kuanzia sasa. Sema tu wala usio na wasiwasi.
Sisi tukiendaga kwenye safari zetu za kichawi.
Dukani. Dukani.
Nenda kwanza kamhudumia.
47 ya kichawi na sebenza. Sikiliza nikwambie. Uchawi ni siri. Na hairuhusiwi mtu yoyote yule kutoa siri za kichawi. Endapo utatoa siri zetu za kichawi, tutakachokufanya ni halali yetu. Waite wauni.
Natamani kusema lakini naogopa. Natamani kusema nawaza takayonikuta. Hizi ni
Haya, tunaendelea na nani yetu. Niambie sasa.
Utanisamehe, siwezi kukwambia.
Kwa nini? Na ulishakubali na ulishaanza kuniambia. Nini tena?
Labda unipe muda nijifikirie zaidi.
siri, siri, siri za uchawi. Nimepewa siri, siri, siri za uchawi.
Unajua mjukuu wangu, uchawi ni siri. Yeye kama anataka kutoa siri zetu za kichawi, tutamuonyesha.
Lakini unajifanya uelewi. Sasa ukiendelea kunifuatilia nitakupiga lagusa, achia twende kwao, au uchague jingine, rudisha nyuma, twende kwa kipa tujifunge tushike kichwa. Naomba uchanganye makalio nya isigande.
Kamdomo katakuponza. Sisi huwa hatuongei sana, maneno kidogo, vitendo kwa wingi. Sasa wewe endelea, kitakachokukuta hizo kelele zitaisha. Natoka, timiza agizo nilokueleza.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Shikamoo bibi.
Wewe unamfahamu huyu?
Hapana.
Naomba maji.
Isiyosomeka mnatakiwa mjue maana yake, na maneno hayo ndio yalobeba siri mnayoitafuta.
Nisikilizeni wajukuu zangu, kuna baadhi ya wenzetu wamekipata kile kitabu, na kwenye kile kitabu ndio kuna siri zote za uchawi. Sasa basi, fanyeni haraka sana mkachukue kile kitabu.
Na atakayefanikiwa kuzijua siri hizo anaweza kufanya uganga usiwepo ama uchawi usiwepo. Kwa hiyo pia inatakiwa kukilinda iko kitabu kisiingie kwenye mikono ya watu wabaya.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri, oh mama, siri.
Hawajakisoma na kukielewa. Wakisoma kikielewa, sisi tutapata tabu. Mnanielewa wajukuu zangu?
Sawa kiongozi, tumekuelewa. Kwa kuwa 47 ya kichawi haijawahi kuwatupa wauni wake, tafanya juu chini tukakuletea hicho kitabu.
Nikipata hicho kitabu nitapata ramani zote za kitambaa cheupe na Coco Beach. Kidimbwi.
Inaonekana hali sio shwari. Ngoja tuangalie tujue kinachoendelea.
Hali ishakuwa mbaya.
Inaonekana dhahiri kuwa anafanya tambiko la mwisho la kuweza kumaliza kumuua yule mtoto.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani.
Inaonekana dhahiri kuwa anafanya tambiko la mwisho la kuweza kumaliza kumuua yule mtoto, na endapo tutachelewa atafanikisha kila kitu na atautoa kabisa uhai wa yule mtoto.
Inabidi tuwahi haraka iwezekanavyo tukamsaidia yule mtoto.
Hatuna budi, japokuwa vita itakuwa ni kubwa na sio rahisi kama tunavyofikiria.
Songo. We Songo.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi siri za uchawi.
Muda huu. Jiandae twende kanisani. Twende kanisani. Haya, nini tena?
Mama, tumbo linaniuma.
Jamani.
Yaani tumbo linaniuma kama linanikata vile mama, kama utumbo unataka kutoka, kama linavuta kwenye kitovu, yaani kama mtu anafanya hivi. Mama, tumbo.
Sawa. Sikiza nikwambie. Kwa sababu tunakwenda kanisani. Leo kuna maombi na maombezi. Kwa hiyo utafanyiwa maombi, kila kitu kitakaa sawa tu. Wewe twende.
Sio kila tumbo la kuombewa, lakini mama, labda nataka dawa za hospitali.
47 ya kichawi na sebenza. Naona kama ni bahati sasa tumekutana na nyinyi. Tulichokifuata hapa si kingine ila ni kitabu kilichobeba siri zote za kichawi. Tunafahamu mnacho nyinyi, hivyo mtachagua moja kati ya mawili.
Mnachekesha sana. Hivi nyie mna akili kweli? Mnashindwa kutumia juhudi zenu kukitafuta, mnasubiri mtafuniwe zeni mmeze. Hicho kitu hakuna.
Masonyia, mimi nadhani sitaongea lolote hapa kuhusu hawa Vimbuguru Mswele na kuachia wewe. Acha mimi niwae ile jambo la muhimu. Hawa bado ucheoni wa kitoto, ndio kwanza wanajifunza. Nifanyie kweli mwanangu, kamua 6-1 5 bila 4 bila, kama tupo KMC vile.
Haina shida.
Na atakayejichanganya kujifanya ni mbabe kitaeleweka kama kawaida yao. Utawasikia tawi lao hilo, utaniambia baadaye. Acha mimi niende.
Sawa.
Naona tofali la kuchoma limekukimbia, eh? Umetelekezwa milembe. Yaani hapa leo unashenyentwa tu. Sasa na wewe chagua. Tukufanye kitu mbaya na wauni wangu ama utupe kitabu.
Yule hajakimbia na wala hawaogopi. Ila kati yenu kama mnaona kuna mmoja anajiweza, basi asogee mbele.
47 ya uchawi.
Niachie mchumba tu. Unajua mimi na ugwadu na muda mrefu mwenzio.
Wewe vipi? Tawi lao nini? Mbona niangusha? Sikuelewi.
Vipi? Kanyoni tawi la Yanga? Jikaze mtoto wa kike watakukanda.
Ah. Nilikuletea mchezo. Sasa umeshaanza kunipanda kichwani. Wauni wamenifelisha. Sasa wacha nikupelekee moto.
Siri, siri za uchawi. Siri, siri za uchawi. Siri za uchawi hasimuliwi jirani. Siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri.
Afadhali tumekutana. Hivyo na nini wewe? Wiki ngapi tangu nimekazima wigi langu?
Shogangu, wigi lako nitakuletea.
Lakini kumbuka kwa makubaliano yetu hapo.
Ni sawa, ila wigi nililipoteza nilivyokuwa kwenye shughuli.
Unaniambia nini wewe? Wewe. Wewe. Usitaki kunizoea.
Mjukuu wangu, samahani, kaa pembeni nipite.
Njia yote unashinda kupita?
Mjukuu wangu samahani, mimi siwezi kupita kati.
Mpishe bibi apite.
Na wewe kelele huko. Kwa wema upo ulionao. Kwa mwili gani unashinda kupita hapa na bibi? Au unatafuta sababu tu?
Pa, sijui kipapatio. Naona naanza kuniingilia kinyume na maumbile sasa. Vipi, unautaka?
Mtumbaila eti mchawi kutoka Kiamba Mkumbo ukipita Mekenyela. Nisikize. Pembezoni kabisa na ukanda wa Pangani. Sasa hapo sijakupiga uchawi, nimekupa ka uchawi kadogo tu kutokea Masaika, kando kando ya Mkuzi na Mindu. Na kwa mara nyingine kama tutakuja kupambana, nitakupiga uchawi wa Mangube kwa singano. Vipi? Na uchawi wa kila rangi, unaniweza?
Wewe kiburushuti mshenga. Naona umevaa kanzu nzuri na hicho kisuti chako. Ni bora ungeenda kwenye harusi ya Zikina Hamisa Mobetto, ungepata keki na ubwabwa.
Alafu mbona kila siku unakuwa mbishi kwenye jambo hilo? Kuna kitu gani kinachoshindikana mbele ya Mungu jamani? Hebu twende huko.
Mama, tumbo inaniuma.
Sasa nakwambia. Kama hilo tumbo unaona kama nataka kuzidi kama hivyo. Na kwenda kanisani kwenda kuombea utaki. Kwa hiyo unataka kwenda hospitali. Basi nenda tu kwanza pale pharmacy kwa yule dada pale. Muelezee, atajua akupe dawa gani, kama atakupima, kama atakupa dawa haya. Yule mtaalamu anajua kila kitu. Chukua ya ndani hapo mara moja.
Natamani kusema lakini naogopa. Natamani kusema nawaza takayonikuta. Hizi ni siri, siri, siri za uchawi. Nimepewa siri, siri, siri za uchawi.
Kuja kazini kwa watu na kuleta shobo. Ni bora ukae na mbali na mimi, kwa maana ukiendelea nitakuonyesha ni kitu gani kilichomkuta mtema kuni mpaka akatema kuni. Haya, toka.
Nisikize nikwambie kitu Ntumbaila. Sintoweza kukaa kuangalia ama kufumbia macho hayo unayoyafanya. Fanya unavyofanya, hicho kivuli cha mtoto ukirudishe. Kwa sababu gani nimekwambia hivyo? Nataka kila mtu afanye mambo yake kwa uhuru, la sivyo nitakupiga kitu kibaya. Na pia huo uchawi wako Loris kwa babu yako, naona kuna vitu bado hujapewa, ndio maana unaupaparikia. Kijana, angalia usije ukapaparika ukaanguka ukaukalia. Kuwa makini.
Mizuka ikinipanda uwage na nitoka maganda. Haya, changanya makalio kabla mavi hayajaganda. Toka.
Wewe huwezi kunitisha. Cha kufanya tu ama cha kuzingatia, nakupa siku chache, kivuli ukirudisha.
Yesu na Maria wameanza kuniingilia, ananitisha. Nitawaonyesha mimi ndo Ntumbaila.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Karibu sana mwanangu.
Asante.
Namalizia vyombo.
Ndio mama.
Karibu, ujione kama uko nyumbani, ujione kama mamako. Sawa. Ila zingatia sana umeme. Mimi kwenye umeme niko makini sana. Tena nakuomba usiache hata siku moja kulipia umeme. Ukitaka unikorofishe usilipie umeme. Hapo na mimi hatuendi sawa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwani hiyo pesa kwa mwezi bei gani?
Ni shilingi 10,000.
10,000?
Kwa wote shilingi 10,000 10,000. Na maana nikinunua umeme kwa wote nyumba nzima unakaa karibu ni mwezi mzima hatupate shida. Zingatia umeme. Basi hakuna kitu kingine.
Maswanyiha, vipi kuhusu wale vimburugutu mkwilu?
Inaonekana wana uhitaji sana na kile kitabu. Inabidi tukae chini kwa uharaka zaidi tukisome.
Je, umenipigia mtu au umeacha pointi tatu?
Na kuhusu wale usiwe na shaka. Nimepiga kata funua, nimewacha na garagara.
Hata mimi huko nilikotoka, yule mchawi kutoka Kiamba Mkumbo Mbekenyera, nimempiga na uchawi mdogo tu wa Masaika, pembezoni kabisa na mkuzi. Aniwezi hata sijamgusa na uchawi wa Pangani.
Umenielewa eh? Na kitu kingine, ule mkataba kwa miezi 6 na uandaa. Nikaenda kutoa kopi na kukukabidhi. Sawa?
Sawa.
Karibu sana mama.
Asante.
Jisikie kama nyumbani.
Sawa.
Hey! Majirani huku kumenoga. Mbona kaingia kwenye dimbwi la mavi huyu? Hey. Ah! Hamjui huyu mama vizuri huyu.
Ukishapewa tu mkataba wako tu huwezi kukaa hata wiki. Na mpaka vyombo unasahau.
Hey.
Kisura cha huruma.
Anavyomkaribisha kama mtu. Karibu mwanangu, mama 10,000. Ah. 10,000 anaichukulia mchezo eh? Hivi shoga yangu.
Unamkumbuka yule mpangaji aliyehama hapa juzi kati?
Namkumbuka vizuri. Cha kulala ndani akaamka yuko nje.
Na si bora huyo nje aliyetokea makaburini yule.
Siri za uchawi, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi.
Ila bado tuna kazi ya kutafuta kivuli. Kwa sasa inabidi tukisome kwanza kitabu, alafu mambo mengine yataendelea.
Siri za uchawi, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Yaani mmenikera sana kwa ujinga wenu mliofanya nyinyi wawili. Najua mmenikera.
Mkuu, naomba utusamehe kwa sababu 47 ya kichawi hajawahi kuangusha wauni wake, lakini leo wauni wangu ndio wameniangusha mimi. Naomba tu nibebe makosa yao, haitojirudia tena hii. Tutahakikisha siku nyingine tunapata kitabu na tunakuletea hapa. Hivyo yule chura asingekimbia, tungemfinya kisawa sawa
Mama, nimekuita hapa kwa swala moja. Kwa sababu siku haijaisha, mimi nilikuwa naomba niondoke hapa kwako. Kifupi, nimegaili. Mazingira ya hapa hayajaniridhisha kabisa.
Hivi unajitambua kweli wewe? Hmm? Hivi ulivyotoka huko mpaka hapa kwangu mimi nilikuita? Hmm? Umeona nyumba ngapi mpaka umefika kwangu hapa? Sasa sikiza nikwambie. Mimi sirudishi hela. Alafu nyumba yangu ukiingia ndio umeingia. Atoki mtu hapa. Si upo? Hmm? Una jingine?
Mama, mimi kwako sija kwa ubaya. Kwa sababu hata mkataba hujanipa. Kwa nilikuwa naomba nipe hata nusu ya pesa zangu.
na angetupa kile kitabu.
Mkuu, nitafute vishangazi na upwiru, minikabako na ugwadu mimi. Ndio maana ile kazi mimi sijaifanya vizuri.
Mkelele huko. Kwa uzembe wenu mlioufanya. Sasa wenzenu washaanza kusoma kile kitabu. Na mnajua kile kitabu kina siri kubwa sana. Endapo akikusoma na kukielewa, tutapata madhara makubwa sana. Na mnatakiwa mkipate kwa haraka. Kuna mtu amemfanyia bibi yangu kitendo kibaya sana. Sasa acha nini kama jisane naye. Ninyi endeleeni na swala kufuatilia kitabu.
Sije kwa ubaya kwako, kwani kuna tatizo? Au kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Sio kwa ubaya wala kwa wema. Yaani hela yako sikurudishii. Umenisikia? Hela yako sikurudishii. Na nyumba yangu nakwambia yoyote atakayoingia ndani lazima kutoka hakuna.
Mimi sikurudishii nusu wala robo wala serusi. Ukitaka we hama tu. Alafu nyumba yangu sawa sawa na gari. Ukishuka wewe mwingine anapanda. Upo? Kitu kingine kamlomo. Aka kamlomo kako. Mimi nitakashona. Laana suma ka wewe. Mwangu mwangu mwangu. We. Hii namba nyingine mbwa mmoja.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani.
Kaka samani, naomba hilo.
Linakuhusu nini?
Naomba hilo begi kwa usalama wako.
Unalijua? Unalifahamu na kuuliza?
Manake mwenye hilo begi hata kama ukienda kumtafuta hata ulikubali.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe ni mtoto mdogo. Mbona kwa unataka kunitolea pateni? Unanitisha au? Unanitisha na kuuliza? Hebu pita huko babu.
Kaka jiangalie.
Wewe umejiangalia? Na umeoga? Manina.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi.
Mabinti, samanini sana. Najua mmechoka, ila ningependa mkae pembeni ili mimi niweze kupita, kwa maana sio vizuri kukaa hivi afu mtu akapita katikati.
Sio upite njia yote. Sasa kwa mwili gani kushinda kupita?
Kweli sikio la kufa lisikiagi dawa, na sikio lako wewe linaonyesha mdudu wake ni mboso. Binti, tafadhali naomba nipishe nipite.
We ukoje? Si umpishe mkaka watu apite.
Kama unataka kupita pita. Kama unataka kwenda kutoa injili wewe endelea tu.
Hicho ndicho kilichokuponza, na mtazunguka sana, lakini hamtopata tiba ya matatizo yako.
Bibi samani. Najua nimekukosea. Tamaa tu ndo zimeniponza. Naomba nisamehe bibi yangu. Na mkoba wako huu hapa.
Siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Kuna taarifa gani kwenye kitabu kile mlichokisoma? Au mmegundua nini sana?
Kusema kweli, kwenye kile kitabu mkuu, kuna baadhi ya mambo yanasomeka lakini hayaeleweki. Na kuna baadhi ya miti ya dawa tumejaribu kuisoma, kuifafanua, lakini hatukuweza kupata maana yake na matumizi yake halisi. Kwa maana tumejaribu kufuatilia na umuhimu wa kivuli cha mtoto katika uchawi. Tumegundua kina umuhimu mkubwa sana. Inabidi tuwahi haraka iwezekanavyo tumsaidie yule mtoto. La sivyo Ntumbaila atakitumia vibaya sana kile kivuli.
Na kuhusu wale wenzetu inakuwaje?
Mkuu, wale wenzetu wamekuwa tatizo kubwa sana. Kwa maana wamesababisha gari la watu wengi likapata ajali. Na wamesababisha umauti mkubwa sana wa watu.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo? Unataka kufanya nini?
Za saizi.
Nzuri baba, habari yako?
Salama. Njia uliochagua ni sahihi, lakini unatakiwa kujua kuwa ina mapambano sana.
Wanaendelea kutoa kafara za ajabu, wanaendelea kufanya mambo ya hovyo sana. Inabidi tuwe nao makini.
Basi endeleeni kufuatilia siri ya uchawi katika kitabu, kwa maana kuna wengine wasija kakisoma kile kitabu nyinyi mkakosa maana. Sawa?
Sawa.
Wewe najua umesikia kila kitu. Ulichosikia kibaki kwenye masikio yako na kichwa chako. Ole wako uende ukamwambie mtu mwingine, kwa sababu ulioyasikia ni siri.
Na ina vita kubwa. Hivyo basi unatakiwa kuhakikisha unasimama imara. Usiwe ni mtu wa kuteteleka.
Simamia vizuri imani yako.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi asimuliwi jirani, siri za uchawi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya wema na uaminifu wako, ee Mungu wa rehema. Ninasema asante kwa ajili ya siku nzima hii Bwana ambayo umetulinda, umetutetea, umetupigania Bwana. Asante Bwana hata kwa ajili ya kazi ya mikono yangu. Asante Bwana hata kwa ajili ya kazi ya mikono ya familia yangu. Ninakuinua ee Mungu wa rehema. Ninaamini yote si kwa akili wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema yako. Nina kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu mfalme amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante. Jehova, ninakuinua na kukutukuza wewe, maana hakuna mwingine zaidi yako ee Mungu wa rehema. Pokea sifa, heshima na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante, ninakurudishia sifa na utukufu. Nimeomba nikiamini na kushukuru, maana wewe ndiye kila kitu katika maisha yangu. Ninasema asante mfalme wa amani, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Ninavunja na kubomoa kila mpango wa shetani juu ya mahali hapa katika jina la Yesu. Hauna mamlaka juu ya mahali hapa. Ninavunja na kubomoa kila mpango wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Shetani, toka juu ya mahali hapa. Huna nafasi katika nyumba hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
We binti, kila ulichokiona ni siri, na endapo ukija kuitoa hii siri na nikisikia, ndio utajua sigara ni nyota na kwa nini haituangazie usiku. Nitakuua.
Wewe mwana kikundi mwenzetu, lakini umetoka kwenye chama chetu na kuamrisha uame kwenye ile nyumba.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi hazisemwi mtaani. Siri oh mama siri, siri oh mama siri.
Haraka iwezekanavyo.
Swala la kuhama inawezekana, lakini nina wiki tu toka nifike kwenye ile nyumba. Naombeni mnivumilie. Nikipokea mshahara wangu nitaondoka.
Ni bora ukafunga hilo jaba lako, manake ukiongea kitu kitakachokukuta usinilaumu.
Sawa, nitajitahidi.
Siri, siri za uchawi, siri, siri za uchawi, siri za uchawi hasimuliwi jirani, siri za uchawi.
Maswanyia, naona huu sio wakati sahihi wa kumenyana na Mtumbaila, kwa sababu tumejaribu kumfata kwa taratibu na kumtunzia heshima, lakini hataki. Hivyo basi itabidi tupite njia alizopitia yeye. Kama alivyokichukua kivuli kwa kutumia nguvu zake, na sisi tutakirudisha kutumia nguvu zetu. Tunatakiwa tupate mti mmoja tu ambao utatusaidia katika kazi yetu. Huo mti haujawahi kuota ardhini tangu kuumbwa kwa dunia, na wala hauna mizizi. Wenyewe huwa unaota juu ya mti mwingine.
Mtumbaila, ni mimi tena. 47 ya kichawi na sebenza. Mtumbaila, kwa ulichokifanya umetukosea sana. Ni nani aliyekuruhusu uingie katika himaya yetu na uchukue mzigo wetu?
Nisikilize dogo. Wauni mna namba zenu, wewe 47 ya kichawi. Sisi wauni hatuna namba, ila ukituchokoza ni kikilinkinki kikilinkinki. Acha shobo.
Mti huo kule kwetu Tanga, Handeni kwa Msisi, Muheza, Masaika pamoja na Pangani na Tanga nzima tunautambua kwa jina la Ngurukiwa. Nenda msituni kautafute mti huo uulete, tuweze kurudisha kivuli cha ule mtoto.
Hilo halina shida, kwa kuwa ni kazi yetu, nitalitimiza.
Unataka ujue upande wangu wa pili? Sasa nakupeleka Lugalo alafu nakutelekeza. Sisi wauni waga tufagilii kabisa. Hatufagilii chula wala ndubwi. Sasa leo nataka uniambie, unanipa mzigo wangu au haunipi?
Mzigo sikupi, na upande wako wa pili ni shimo. Ukijichanganya umeukalia.
Sasa leo nakuonyesha kilichomkuta Mondi. Yaani hapo unakunywa mlenda afu unahara tu.
Samahani, nimewaingilia kwenye mada yenu.
Maana toka nimetokea kule na wasikiliza mada zenu na ugomvi wenu, ila sikuelewa chochote. Mnagombania nini?
Mtumbaila, mimi naenda. Ila kabla sijafika nataka mzigo wangu huo umeshafika. Wauni.
Mi nafikiri nilichokifuata hapa hakikuhusu na wala hakipo ndani ya kazi yenu. Wewe fuata mambo yako. Wewe wabuza, mimi watandale.
Karibu.
Asante mwanangu. Hey, leo rafiki yangu, leo una mzigo, una nyanya za haja. Hey, hii leo mali.
Yaani ndio kwanza nimetoka sokoni leo na mzigo kama unavyouona, yani nyanya zinaita.
Hii ndugu yangu ndio nyanya. Hii mwanamke ukikaa jikoni ndio unapika, ndio kama hii. Unapika kitu kinaonekana. Hatari ile. Iangalie ili kwa kachumbari shoga yangu, ili kwa kachumbari.
Unakata bila wasiwasi.
Hey, inakuwaje? Jamani, hizi nyanya za leo.
Yaani hapo karibu tu jichagulie. Na bei ni rahisi kabisa.
Yaani hizi nyanya leo kuzipikia mchuzi, yaani mchuzi unakuwa safi. Hatari jamani, leo hatari. Iangalie kama hii ilikuwa kachumbari ili mwanangu.
Yaani hiyo mchuzi unapika, kachumbari unakata.
Hey. Leo una mzigo.
Nimeagiza hii dawa ukaichimbie kuna nyumba yenu.
Maana kukupa hii dawa kuvunja nguvu za yule mama. Hata kama ikiwa anafanya maombi awe anasinzia tu, kumpunguza makali.
Sijui kama itawezekana.
Ulichokiona hapa iwe siri.
Leo na biashara leo. Ha, yaani leo toka kusema siara. Hii gari. Yaani nyanya hizi jamani, nyanya nzuri hata. Haya, nyanya hizi ndimu shoga yangu.
Ndimu shilingi 100.
Shilingi 100.
Ndimu 100, kitunguu 100.
Na vitunguu vyote 100 100.
Pilipili 100.
Kwa 100 100. Jamani.
Ushindwe mwenyewe.
Sasa sikiliza shoga yangu. Naenda nyumbani kuchukua hela. Kwa sababu nitoka kule kusalimia. Sina hata hela. Naenda nyumbani kuchukua hela, nikirudi nachukua. Sawa?
Basi urudi.
Nakuja shoga yangu.
Haya poa.
Nakuja sio na wasiwasi bwana. Mambo kama haya, mizigo kama hii.
Kwa sababu imani ya yule mama ni kubwa mno. Labda nikajaribu.
Jitahidi.
Kati ya mimi na wewe, ole wako ngija kusikia kwa watu wengine, ama zangu ama zako.